Karibu. Je, ulishawahi kujiuliza hivi kwa nini unatumia internet lakini ipo slow hata kama unatumia 4G? Ulishawahi kujiuliza hilo swali? Lakini sasa tunakuja na suluhisho la 5G. Unachotakiwa kufanya ili simu yako isupport 5G ili uweze kutumia kasi ya internet, unatakiwa uende katika setting ya simu yako. Unabonyeza setting. Baada ya kufungua setting, unaenda chini kabisa hapa kuna Wi-Fi, Bluetooth, SIM card, data usage na kitu kingine kinaitwa more. Ukishaingia katika more, kuna kitu kinaitwa airplane mode unachana nacho, tethering and portable hotspot unachana nacho, VPN unachana nayo, unaenda katika kitu kinaitwa cellular network. Ukishafungua cellular network, kuna vitu viwili hapa vinasoma, kuna Vodacom na Halotel. Kwa mfano mimi natumia Halotel, nitaenda kubonyeza Halotel. Nikibonyeza Halotel naenda kuwasha sehemu ya data roaming. Data roaming inakuwa on. Okay, inakuwa attention. Baada ya hapo ninaingia katika kipengele kinaitwa preferred network type. Nikishafungua hapo kuna kitu kinaitwa WCDMA mkwaju GSM auto, hiyo naachana nayo. Ili ni support 5G naenda katika WCDMA only, nabonyeza. Baada ya hapo nakuwa nimemaliza kazi. Kwa hiyo internet yangu itakuwa kasi kidogo. Okay, baada ya internet yangu kuwa kasi, hivyo kwa sababu sina data, jaribu kwenye simu yako uone, utaona 5G itakavyo support. Asante kwa kuangalia channel hii, hivyo usisahau kusubscribe.